Katika shamba zuri ya bustani, yanapenda kulia kwa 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 katika shamba zuri ya bustani, yanapenda kutembea bila viatu katika shamba zuri ya bustani. Ehe. Tunaenda kucheza, sawa eh? Cheza watoto. Bwana mnaniangusha nyewe watoto, hamchezi. Ya dede. Cheza. Cheza, cheza. Cheza, cheza. Bado sijaona. Cheza, cheza. Bado sijaona. Cheza, cheza. Cheza, cheza. Nyimbo gani mnaimba? Pili. Ngoma inatusaidia watoto waweze kuchangamka. Kwa mfano huwa tunapiga asubuhi wakishafika. Kama wamekuja wamezubazuba, tunapiga ngoma wanachangamka. Wakikuta nisema pigani makofi wanacheza, unakuta ile mawazo mawazo kufikiri viporo nyumbani inaondoka. Tukipiga ngoma tukicheza na nyimbo tunaingia darasani. Na tukishaingia darasani unakuta akili yao iko active kusikiliza mwalimu anasema nini, mwalimu anafundisha nini, kuliko tu wanakuja shuleni na kuingia darasani. Inakuwa ni vigumu. Mwingine unaweza kumfundisha anawaza nje, mwingine unaweza kumfundisha anawaza nyumbani, bado anamwaza dereva wake. Kwa hiyo tukiwapigia ngoma tukawaimbisha nyimbo, wanakuwa wanachangamka, ile hali ya kuwazawaza inaondoka, wanakuwa active darasani, wanamsikiliza mwalimu vizuri. Lakini pia hii ngoma inawafanya pia waweze kuimba nyimbo. Na wanaimbaje nyimbo? Kwa mfano, tunaweza tukapiga ngoma kutokana na mdundo a a a. Tunaweza kusema a a a, again a a a, tena a a a, again a a a, again a a a. Kwa hiyo unakuta hata mtoto ukija kumwambia kaa hapa kwenye kiti apige ngoma, anaanza kuimba, mwalimu alifundisha a a, na alikuwa anapiga mara ngapi? Mara tatu. A a a. Anafanya mwenyewe. Kwa hiyo inawasaidia pia na wenyewe waweze kupiga ngoma, waweze kuwa makini na kile mwalimu alikuwa anawafundisha. Hata wakiwa nyumbani kule wakikuta ngoma kama hii, anamnyang'anya mzazi, anaanza kupiga, anaimba. Kwa hiyo hii inawafanya pia waweze kuendelea na kufanya akili zao ziwe active. Nyimbo zinachangamsha, ngoma zinachangamsha. Na tunaimba, haya, tunaanza kuimba watoto. Haya, sogeni hapa. Sifuri ni nini? Siwasikii. 1 2 3 4 5. 1 second fish 6 7 and 9 10. Then you let it go again. Why did you let it go? Because it in my finger, so which finger did it bite? Little little finger on my, little little finger on. 1 2 3 4 5. 1 second fish. Okay, haya. Tunaenda kuimba moja na moja ni ngapi watoto, sawa eh? Moja na moja ngapi watoto? Mbili na moja ngapi watoto? Tatu na moja ngapi watoto? Nne na moja ngapi watoto?
Toto 9 na 1 ngapi watoto? Dani hapa. 1 na 1 ngapi Danieli? 2 na 1 ngapi Danieli? 3 na 1 ngapi Danieli? 4 na 1 ngapi Danieli? 5 na 1 ngapi Danieli? 6 na 1 ngapi Danieli? 7 na 1 ngapi Danieli? 9 na 1 ngapi Danieli? Makofi kwa Dani. Haya, sogeni tucheze sasa.